Ndugu zangu mahali popote mnanifataka na kuupdate wala kukuletea information yenye iko napita ndani ya nchi yetu nafasi ingine. Jana ize M23 libombarde bazalendo Rutshuru, ilikuwa ni rage. Ilikuwa ni rage biko na bombarde bombarde, donc walipata tu habari kusema bazalendo bameingia Rutshuru, bako fasi fulani banataka baatake, bakaanza kutupa mabombe kote ya Bambo nini. Selon habari yenyewe iko nasikilika ni kwamba bali bombarde ovyo ovyo bila kuangalia, bamekuwa na basivile tu parce habakubaona bazalendo, lakini balisikia tu kama bazalendo bameingia karibu ya kwabo kule kote kama sijui kote ya Bambo nini vile, njo bakaanza tu kutupa mabombe ovyo, bombarde bombarde ovyo, manake bila kujali, bila kuangalia, munea biko na tupa tupa mabombe ovyo munea tu, habajue wapi kwenye bazalendo biko na wapi kwenyewe batatupa bombe, wanabitupa tupa ovyo ovyo tu. Na bile njo benye nawaza munaona i wakati vita ilianza, bombe zenye zilikuwa ziko natoka Rwanda bako natupa bombe ovyo ovyo, njo ilikuwa kunaua watu hapa kwetu Goma kila siku usiku na mchana. Vraiment c'est dommage. Wale batu yenu benyewe banasema kama bonjo banajua nini droit de l'homme. Information kuna circuler banasema kama President Kabila iko natafuta hifadhi Cuba. Cuba ni Amerique du Sud, Amerique du Sud njo kwenyewe ilipare Kabila anatafuta kukimbilia na familia yake, donc exile batenda bataji exile kule njo kwenyewe bataishi. Njo information yenyewe iko na circuler parce que depuis alitoka Goma hayarudia tena. Ilikuwa naomba naye akutane na Bintou Keita selon message yenyewe kwa information banasema alituma, alikuwa naomba akutane naye na Bintou Keita au représentant spécial kama wa secrétaire général wa Nations Unies mwenye alifika jana na helicoptère. Sasa ilikuwa naomba naye akutane naye parce que huyu mtu anakuya kuonana na batu ya M23 na kubambia binyatabambia, parce que nawaza tuliona message yake, angalia Twitter yake pale, nairudisha tena, pengine kuko wenye balisema habakuona. Tuliona Twitter yake, objectif yake kabambi ni kuya kuonana na Bananga. Ukiangalia kwa ile Twitter unaona anasema bien que États-Unis d'Amérique inatia pression ku M23 na Rwanda itoshe 12,000 soda yake yenyewe iko ndani ya Congo. Bana préciser nombre. Donc bana préciser nombre. Sasa batu bakusema sema surtout media ya Rwanda banakuwa biko na pinga kila kitu, bako na batu mingi biko na magroupe ya WhatsApp, bako na batu mingi benye biko na ma TikTok, bako na batu mingi biko na ma Twitter, bako na batu mingi, so biko na media ya mingi yenyewe, bako na kila kitu banapinga, na bakongole bajinga banaitika, bakongole bajinga banaitika. Acha tufate information yote gisi iko. Tumeona pia leo asubuhi kumelamuka tena mauaji yenye kunasemeka ni mauaji ya kinyama bado inaendelea. Mauaji ya kinyama bado inaendelea. Sikia,
Ba Claudine, niko mkaka Tindo hapa, niko ingambo ya kaka Tindo, usiki makelele na vigelegele. Asema M23 wo peke wanaambia watu gisi bako naenda. Asema wo peke wanaambia watu usiki shangwe. Bandugu ni aye. Bayo mama naenda. Mungu siatende mema bandugu. Anjiona babeba. Inababeba. Wala bongo bandugu. Bandugu anjio ipandaki tena leo inapanda. Yesu. Tenda ishara zako Baba. Ya kweli. Anjio inapanda bandugu, na mimi naiona na macho. Banaanza babeba. Yesu, niko mbali ningekamere mie wabo. Mungu tutendee mema. Mungu tutendee mema Baba. Yesu, sikia shangwe. Sikia, sikia, sikia Claudine wangu, sikia. Sikia. Mpaka Tindo huku kwenye niko dada, nyumba zishakuwa.
unajua hii ni distraction. Distraction yenye Déjà basoda ya Rwanda banaanza kuicréer, donc banaanza kuikamata amo distraction, batu banaanza furahi furahi na banaanza profiter kwa na uaua batu. Après ba aba batu kufurahi, mauaji ilienda tokea, batu bakalala bomu kubakia mwele ma distraction ya furaha, oh hivi na hivi, oh nini na nini,
Jambo tena.
mauaji ikaanza.
Garçon wa Moshi hapa. Wanakufa saa hii, walikufa jana Kashenyi, walikufa bali mwali bao ni ba M23 waliwapiga masasi. Ni garçon wa Moshi yule mkubwa wanakuwa kileme vya tembeza kanter na mwingine petit mmoja vitu wa pamoja parti ya chini tuma mgerero, wote ni wakashenyi walikupiga masasi. Sawa sawa bwana. Sawa sawa.
Unaona kama distraction inakuwa ya mingi, batu biko mwele distraction na njo biko napigapiga batu masasi ovyo. Donc ebo banaikamata comme distraction ya kwanza kudistraire population fasi yote kwenye biko. Unayua Banyarwanda tulisha bazoea, tulisha bajua. Kitu kenye mimi nitaambia bandugu yangu bakongole, tusibakie mwa ile distraction. Oh banaenda banarudi, oh banaenda banarudi. Kwenda kama bataenda baende paske nchi ni yetu. Lakini musibakie distraction ya kuwa na furahi furahi. Bo balikuwa nasema kama population inabapenda. Njo biko nasema wakati banafama mitingi yabo population inabapenda. Population njo hii iko naomba Mungu batoke baende kwabo. Sasa population yenye inabapenda iko naanza kubafukuza. Je, muko bauaji, hakuna kitu kitachange kwenu. Unayua mwenye iko na nguvu njo mwenye anaitikishaka mutu fanya hivi, na ule mwenye hana nguvu anaitika tu, anaitika juu hana nguvu, lakini usiitike juu anakupenda. Ndugu yangu, kama ni mara kwanza yako kupitia kwa hii video yangu, kitu cha kwanza nitakuomba ni kujiabonner wala kusubscribe, like, comment, nijue wapi unanifuatilia, share hii video itasaidia mtu. Ninakuomba tu kitu kenye mimi nakuomba, kitu kenye niko natafuta kusema ni hiki: batu basi bakie mu distraction, parce que naona sa distraction inakuwa tena ya mingi, na hii distraction inarisquer kuuisha tena batu mingi. Tulibambia hapa sasa hivi kama Rwanda ilitiaka pesa mingi sana mu media baendelee kudanganya. Usifikirie ni bure. Yesu Kristu mwenyewe, hata Biblia inasema kama baandishi ba habari habataingia mbinguni, baandishi ba habari habataingia mbinguni, paske mwandishi wa habari yeye iko obligé kutangaza kile kenyewe mwenye alimuangaje anasema. Kwa ile salle yenye banaita salle ya rédaction, avant information yende kupita kule ku live, banakuwaka balisha vérifier. We journaliste, hata ulete information ya kweli, bale bashefu yako ama benye biko na bacontrôler bakikwambia hii information malgré ni ya kweli haitapita na haitapita, batakupatia ya bongo utangaze, paske ile ya bongo njo yenyewe weye uko natumika, unapewa pesa juu utangaze ile habari ya bongo. Kama tunasoma hata Biblia, sikia Yesu Kristo alikuwa anasema juu ya baandishi ba habari bongo yenye balikuwa namutungia wakati biko namutafuta kumuua. Njo mimi nakwambia kama unasikaka media iko na nguvu, media iko na nguvu kweli, paske ba journaliste mingi nabo ni ba franc-maçon, ni bachawi. Jua nini? Wakati anasema ile maneno yake ikukamate kuroho. C'est pourquoi unaona batu banautiliziaka media. Media iko na nguvu ajabu. Media njo inachange dunia. Nitakwambia nyuma. Kama unasoma Matayo, Matthieu 23, Matthieu 23 1 jusqu'à 12, lakini tutasoma kidogo. Matayo 23 1 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Tunasoma kidogo, hatutamaliza yote. Inasema hivi: kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayo waambia muyashike na kuyatenda, lakini mfano wa matendo yao msitende, maana wao unena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani. Yesu anabambia banekala mukiti kya Musa yenye batasema muitike, lakini kama habata, anasema lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, kwa mfano wa matendo yabo. Juu ya nini? Bako naongea habari za kukamata mizigo, banatwika batu mizigo, maana yake uongo. Bajournaliste banaweza kukutengenezea affaire hapa na inakamata. Unajua kwa nini unaweza kuvuma kupitia hizi mamedia zile, surtout zile mamedia international? Ile mamedia international unaonaka hata kama kwa mfano joueur alikuwa anateseka, maanake ile media internationale ni ya bafranc-maçon, ni ya bagrand sataniste. Bakipenda kukuwinisha mu 30 minutes banaweza kukufanyia video, banasema bitu, banakufanyia ka reportage kadogo, banakutengenezea, banairusha hewani mu 30 minutes, itakuwa ishazunguruka dunia yote, donc quatre coins ya dunia, na utakuwa ulishajuikana na utakuwa ulishakuwa millionnaire kama banataka. Na njo maana unaona bale bajoueur benye unasikiaka, bajoueur au bale batu benye unasikiaka iko tuseme anakuwaka populaire sana ni kupitia media. Bila media hauwezi kuwa populaire, ndugu yangu. Sasa Rwanda inatia pesa mingi ku media, waanza kuambia bakongole asema oh, nyie eske Amerike njo itabasaidia nini? Amerika itabasaidia nini? Ayo yenye Rwanda inaishi na misaada ya baoccidentaux. Budget yayo 50% inatoka ni misaada ya bale bale ba occidentaux, ba américain na ba européen, njo balikuwa na pana miaka yote. Minerais yenye biko naiba Mkongo iko naenda wapi? Ile maaccords banasinyaka na balikuwa na signer na Union Européenne na Amerike ilikuwa na maanisha nini? Ndugu yangu Kongole, fungula kichwa, fungula kichwa, usikuwe manipulé. Banyarwanda balishaka jifanya ni bajanja sana. Media yabo ni ya kuwa na kanusha kila kitu. Bako na magroupe ya mawhatsapp ya mingi sana, paske bale Banyarwanda benye banajua Lingala, banajua Français, banajua Kiingereza, bako nafanya information ya kweli kikuya, banaicontredire, maana yake bana tweeter kupinga, bana enregistrer mavoice za mingi kukuogopesha we Kongole. Wakati utasikia Lingala unasema ah, mwana mboka, unawaza ni Kongole. Haiko Kongole, kumbe ni abo. Kenye biko nataka pale ni kufanya nini? Kukutosha ule ukweli wenye uko nao ndani ya akili yako, kukuingiza uongo, uamini uongo. Media njo inatangaza Rwanda kuonesha kama Rwanda iko danger, Rwanda iko na armée ya danger. Sasa nikwambie kama Rwanda iko na armée ya danger, armée yenye iko na discipline, eske civil anaweza tuma soldat apige mtu masasi? Simuliona hapa Bukavu ule garçon iko namwambia angusha ule civil, anamtuma soda apige mtu masasi, mwenyewe soda hakuona kama huyu mtu kuna shida wala hapana, anamwambia angusha ule na soda kiwelewele kijinga kijinga kibumbafu gisi iko kinapiga masasi, kinapiga mtu masasi. Ulishakaona armée ya vile? Hata FARDC yenye mko natukana busiku na mchana, jamais aweze enda kukutana na FARDC au mwambie FARDC apige mtu tu masasi hivi. Peut-être ordre mal donné anaweza kuisikia ya shefu wake soda, hapana we civil mtume tu piga masasi, unapiga masasi, jamais. Anaweza kufanya bingine, kupiga mtu fimbo, kufanya hivi na vimea, we hauwezi kutuma FARDC wala bazalendo. Awa bazalendo basivile, paske bazalendo ni basivile, bapatriote, batoto ya mungini, banaona e bwana, trop c'est trop, quand c'est trop c'est mauvais, banasimama kutetea nchi yabo. Wewe ukutane tu na mzalendo, we mzalendo, piga huyu mtu masasi, peut-être kichwa yako haiko bien. Ile armée haiko armée yenye na discipline, Ni armée gani yenye civil atakutuma we soldat mwenye ulifanyaka formation upige mtu mwingine masasi na unapiga masasi asema kuko armée? Ile yote ni média, ile yote ni média. Bandugu yangu, muache kuwa mu distraction. Fata kenye unafata, sikiliza binye nchi yako inasema. Sie nchi yetu ni Congo. Jamais weye tant que Congolais bantu bataweza kukuitika siku mwa Rwanda kusema sema weye unakuwa ya droit Rwanda kwa zile sheria zenye ziko Rwanda, habata kuitika. Unajua ibuzoba yote nye bamefanya ndani ya Kongo hii miaka yote, we hawezi kuifanya Rwanda. Unaona, media pia ilisaidia pakubwa kunani kubrainwash esprit na akili ya bakongomani kuonesha kama Rwanda iko danger. Wakati biko nakwambia wewe usiitike, basi ba Américain, oh, ba Européen njo batasaidia nini, wakati inchi yenyewe Rwanda yenyewe inaishi juu ya wale ba Américain na ba Européen? Kisha wanakwambia wewe asisema oh, ba Américain batakusaidia nini? Bo biko na nini? Ile migomba yenye iko Rwanda njo inabapatiaka pesa. Haujiulize hata, hauwezi hata kujiuliza ile. Ndugu yangu, Rwanda hakuna kitu. Barwande basikutishe, wache kusikia kila kitu. Media ya Rwanda iko danger, biko na batu mingi, biko na gabula pesa. Ingia TikTok njo utaona uko batu benye banashindaka ku TikTok kila siku busiku na mchana. Tena pale ku TikTok kwenye biko na shinda, kila live yenye bataona ya bakongole banapanda na banavuruga na banakwambia kama Rwanda iko danger, banakwambia kama AFC M23 iko danger, tuko naenda mpaka Kinshasa. Umoya mtu mwe banaita Mwamba ni mutusi anajiita Mwamba, ule mutu kuna vuruga batu TikTok hatari. Kuko mtu mwingine mwenye banaita kama sijue kama ni bamingi, ni bamingi bale batu biko na vuruga batu TikTok ya ajabu. Hata bana bakuta muko na teme, muko na uliza bwana, nini tufanye juu nchi yetu ya Kongo ipate amani, bata bavuruga pale na kuanza kubambia kama M23 njo. Unasikia? Bale batu banashindaka ku TikTok busiku na mchana, habana kazi ingine paske biko napewa pesa, biko napewa pesa. Lakini Kongole mujinga mwenye ana akili, paske banayua kama nyie maisha yenu ni kucheza, kunywa pombe na busharati, njo mwisho amujue ingine. Nawaza munakumbuka president wa Kenya alibatukanaka hapa, hii Kongo, hii Kongo ya kanda bongo mani, hii watu ya kucheza,
Na tuko na soko kuanzia hapa DRC, hao watu wako na 90 million people hawana ng'ombe moja.
akatuchamba hii watu ya kucheza. Kale ka video vraiment nasikiaka huzuni sana,
Hii DRC, hii watu ya kuimba hii kina hii watu ya sio anaitwa Kwanda Bongoma nani nani hawa wa kuimba na wanafunga suruali wanafungia hapa.
nasikiaka huzuni sana. Hii watu ya kucheza, ile ni qualification jua nini?
Hii watu ya twende tuwauzie maziwa.
Batu biko balashe sana. Hauwezi tu kuona kila kenye utaona kumecho unaitika, kila kenye utaona mbele yako unaitika. Ile haiko njo maisha. Il faut kuwa ferme mu maisha, il faut douter de tout avec S. Hakuna vya kuitika itika ovyo ovyo. Hii vita inapasha kutupatia leçon sie bakongole, tujue namuna ya ndani ya quartier kama hii vita itaisha. Unaona mugeni, donc kila mtu atakuwa sécurité wa mwenzake, na njo vile mainchi zote zinaishi. Mwache kufatana na media ya Rwanda. Banyarwanda mingi bako na registre ma voice za Lingala kuonesha bakongole kama byenye Tshisekedi ko nafanya ni bya mubaya, habitasaidia kitu. Ba Amerika habatatusaidia. Sasa ba Amerika habatatusaidia, Rwanda inatumainia bale bale ba Occidentaux. Mwe hamuone pale kama biko na baona bure paske munaitika kila kitu. Naona kakongole kamwa kako nanambia munani mu groupe asema oh nani nyie hata museme nini, sie M23 njo M23 bipande bishuke kilo nani Tshisekedi hatumutaki na tutamutosha na tutamuua, hata kudeta tutapika. Juu balikapatia kama ni $20 kama ni ngapi nye balikapatia, kanaongea hovyo mugrupe kako naonesha kama Rwanda njo Rwanda tu. Vraiment c'est dommage. Vraiment c'est dommage. Unafikiria Munyarwanda anaweza kuwa na upendo na wewe Kongole? Kama bangekuwa na upendo, hii rebellion yabo Bangeingia bonema Goma na Bukavu, banaacha population kimya, ile ingeonesha kama aba batu bako na upendo, lakini habakuingia bonema, biko na uwa. Kwa ukweli biko na uwa, wewe uitike ukatale, bako na uwa juu maiti ziko naonekana, biko na uwa. Ile inaonesha kama haiko bandugu yako na habakupenda. Hata kama wewe mwenyewe uko na batuma sema angusha ule, batakuua na wewe kesho. Usifikirie wewe njo uko tofauti na bale benyewe bo biko na uwa. Njo maana ukikosa akili utakufa bila kujua hata nini yenyewe unafia. Sio bandugu yako habakujue na habakupende. Hawa batu bangekuwa bananchi kweli, bangeingia bonema, bangefanya byabo, peut-être population inge basoutenir, inge bapenda. Nawaza munasikia voice ya population gisi iko na furahi, inasema batoke tu, banachoka, batu banakuwa batumwa, batoke. Si ile inaonesha kama hababapende, juu bangekuwa na bapenda bile vyote habingekuwa, population ingekuwa nabo pamoya. Sasa wewe mwenyewe maisha yako bado uko naendelea kuwa na shota watu vilole ndani ya quartier, sijue wewe peke ndio unajua kesho vitu vitakuwa je. Unajua hauwezi kuuisha ndugu yako juu ya mgeni mwenyewe haujue hata kama unaweza kuwa unajua ndugu yake nchi yake, lakini we haujue kwenye anatoka ni wapi, haujue familia yake, unamuona tu anakuya mu mission. Kwa ile mission unaanza kumutilizia wewe bandugu yako juu ya makonflit zako za kijinga, juu ya machuki yako, juu ya majalousie yako, kulipana manini. Donc munakuwa na régler macomptes. Huyu alipendana na bibi yangu, oh, huyu alinikulaka mwanamke, unaenda ita Banyarwanda bamuue. Huyu tuko na problème ya shamba, unaita Banyarwanda bamuue. Huyu tunakuwa na problème kwa mfano ya parcelle, unaita Banyarwanda bamuue, njoo unaona kama utarécupérer bile bitu ni sawa, lakini Mungu mwenye aliumba bale batu, Biblia inasema kama ile damu, wakati unamwanga ile damu, Mungu atakudai ile damu. Utaitosha wapi? Utaitosha wapi? Utasamba kwa nani? Unajua kama kuko batu benye banakuwaka biko na donc balishaka anza, ukiangalia hata mumandoa na mafasi ingine, batu bananza jouer na ile buzaifu ya kuomba huruma. Banayua kama hata kama ninamkosea kitu fulani namfanyia vantire, nitamwambia tu unihurumie, njo mwisho. Kuko batu benye habasikia kile mahuruma, ndugu yangu, inaomba kuwa ange na hii maneno ya aba batu, inaomba kuwa ange. Mwache ba politicien bafanye politiki yabo na nyie mufanye kazi zenu. Unajua magumu inakuyaka na inaisha. Usiutilize buzaifu ya batu ubakamate sawa vile batuma na uanze kuuisha batu busiku na mchana. En bref ni vile batu basi nini basi msiendelee kuwa paniqué na mamédia ya Rwanda. Mnyarwanda moya anaandika comment anasema hivi: bongo yenu ça sert à rien de mentir sur les réseaux sociaux, sur les bêtes de l'affaire. Hajua hata kuandika français. Unaona, les bêtes de l'affaire kama nini? Alikuwa pale chini alikuwa anatafuta kusema kama hii mambo ya Amerika niko nabambia. Eske Munyarwanda anaanza kucritiquer communauté internationale na banaishi kumisaada ya communauté internationale? Vraiment ni huruma sana. Huyu mwingine anasema hivi, angalia message yake pale. Mwingine anasema hivi: mimi niko Munyarwanda lakini Kagame anatutesa kabisa, vile anaua Bakongomani na njo vile anaua shie Banyarwanda. Huyu ni Munyarwanda paske anaelewa kama Kagame ni hatari. Unaona, hapana kuwa impressionné ndugu yangu, hapana kuwa impressionné. Kila kitu kinakuwaka na mwanzo, kinakuwaka pia na mwisho. Hivi vitu vya ku igaiga ni vitu vyenyewe vinakuya kuingiza batu mushida sana. Ndugu yangu, tuko na kuinformer kila kitu kenye kiko napita ndani ya mwingine hapa kwetu Goma, Bukavu.
Kumekuwa na maandamano.